Haja ya moyo wangu. Mwambie Mungu haja ya moyo wako kukaa naye. Hata kama nafsi yako ilikuwa na haja ya kukaa na watu, kaa na wanadamu, kaa na watu wa aina fulani, badilisha, iambie nafsi yako, tamani kukaa na Bwana, tamani kukaa na Bwana, tamani Mungu awe karibu na wewe kuliko mtu mwingine yeyote. Tamani Mungu awe ndiyo jirani yako wa karibu. Yes, Lord. Tunalibariki jina lako Bwana. Ndio maana tumeingia katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, kwa sababu mioyo yetu inatamani kukaa na wewe. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu upo hapa. Umetutamani, umetukusanya, umetupata. Dhihirisha wema wako katikati yetu. Tuone wema wako katika nchi ya walio hai, kwa sababu bado tunaishi. Asante Yesu. Moyo wangu, haja ya moyo wangu. Nyosha mikono yako juu.
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
Yes.
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Fungua moyo wako. Bwana Yesu anabisha mlangoni, anatamani aingie, akae pamoja na wewe, ale pamoja na wewe. Tamani,
Ninaomba kukaa nawe,
tamani. Fungua moyo wako, karibishe Bwana Yesu, maana uwepo wake uko katikati yetu, maana yuko mahali hapa.
ninaomba kukaa nawe siku zote,
Riko ndaraba sheke.
siku zote. Ninaomba kukaa nawe,
Yes.
ninaomba kukaa nawe
Kaa nami Bwana, kaa nami Bwana.
siku zote, siku zote. Ninaomba,
Naomba kukaa nawe,
ninaomba Bwana,
ninaomba kukaa nawe
oh, kukaa siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote, siku zote.
siku zote, siku zote.
Bwana ninaomba, oh, kukaa.
Ninaomba kukaa nawe,
Bwana ninaomba, oh, kukaa
ninaomba kukaa nawe
siku zote,
siku zote,
siku zote.
siku zote.
Nyosha mikono yako juu na usikie uwepo wa Mungu upo katikati yetu. Ninasikia Roho wa Mungu ananiambia, ninawatamani, ninawatamani, ninawatamani. Raka seke rabo shekes. Rikonda raba saikekekesh. Iambie nafsi yako imekuja kufanya nini mahali hapa. Iambie nafsi yako inataka nini katika nyumba hii. Bwana anakutaka. Wewe ni kama punda, wewe ni kama farasi wake, anatamani kutembea pamoja na wewe. Fungua moyo wako, fungua mlango wa moyo wako. Asante Yesu. Sema, e Bwana Yesu, niko hapa Bwana, na ufungua moyo wangu, natamani kukaa na wewe.
Tamani kukaa na wewe.
Ninaukaribisha uwepo wako, ninakukaribisha e Bwana.
Naukaribisha uwepo wako.
Wewe ni Bwana na Mungu wangu, niko hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako.
Kukaribisha e Bwana. Wewe ni Bwana na Mungu. Nipo hapa kutafuta uso
Niko hapa Bwana nakutaka wewe.
Niko hapa nakutaka wewe.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya wema wako. Hakuna mbadala ya wewe. Wewe unajitosheleza. Wewe ndiye pekee Mungu wa kweli, na wewe ndiye uliyetuleta katika nyumba hii. Kutana na haja ya mioyo yetu. Kutana na kiu ya kila mmoja aliyehudhuria katika nyumba yako. Asante Yesu. Amen. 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 Shangilia Bwana Yesu huku ukiwa unakaa kwenye kiti chako. Karibu sana kwenye ibada ya tarehe 4 mwezi wa 12 2022. Niwaletee ujumbe ambao Mungu amenipa tena leo kwa ajili ya kanisa la Bwana, ukiwemo na wewe na mimi tukiwa pamoja. Andika kinachotokea Mungu anapomkumbuka mtu, au andika tu Mungu anapomkumbuka mtu, itakaa tu vizuri. Tena katuandikia hayo ndugu yetu. Haleluya. Mungu anapomkumbuka mtu, nini kinatokea? Inawezekana unapita kwenye kipindi ambacho akili yako inasema sasa umesahauliwa, na Mungu wala hakusikii, na Mungu labda haoni. Kwenye Biblia kuna watu walifika wakawaza hayo. Sasa unajua tukija hapa tunashtua bongo zetu, tunashtua fahamu zetu. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Sikiliza, Biblia inasema maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunao unena. Ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Kumbe Mungu huwa anamkumbuka mtu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini najiuliza hapo hapo, kwani Mungu huwa anasahau? Ngoja tutajifunza vizuri. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Hilo ni swali. Huyu mtu alikuwa na tafakari. Na hili andiko limetoka kwenye ile Zaburi sura ya 8. Kama msomaji wa Biblia, kuna vipindi nilifundisha huko. Sema amemfanya mdogo punde kidogo kuliko Mungu, ukamvika taji ya heshima, ukamtawaza vitu vyote katika uumbaji wote. Haleluya. Sasa huyu anasema ni nini? Kwanza ni vizuri kufahamu kuwa Mungu sio mwanadamu, si unaelewa? Mungu sio mwanadamu, na kama sio mwanadamu basi kuna tabia nyingi ambazo anatofautiana na mwanadamu. Ingawa tunawasiliana naye, kuna mawasiliano ya karibu na anapenda kusema na sisi, lakini kuna tabia ambazo tunatofautiana sana kati yetu na Mungu. Kwa sababu kwanza, kwa asili ya Mungu, Mungu huwa hasahau. Si unajua eh? Ndivyo Biblia inavyoniambia. Sasa kwa nini tunazungumza juu ya kukumbuka? Nitakueleza huko mbele. Lakini ukweli ni kwamba Mungu huwa hasahau. Lakini kwenye tabia za asili ya Mungu, Mungu huwa hasemi uongo. Si ndio? Hello? Sasa swali linakuja, kama Mungu huwa hasahau na Mungu huwa hasemi uongo, kama huwa hasahau, mbona nimepita muda mrefu kwenye hii shida, hili tatizo? Lakini pia anasema Mungu ana jicho linaona, si ndio? Sasa kwani haoni? Hello? Kwani haoni? Sasa je, Mungu amekuwa kipofu? Okay.
Anasahau? Mbona Biblia inasema yeye huwa hasahau? Kumbukumbu za Mungu, fahamu za Mungu zina asili ya Mungu. Kwa hiyo hakuna tabia ya kusahau kama sisi. Ingawa shughuli za Mungu ni nyingi kuliko za kwetu. Na wakati mmoja Mungu anakuwa na shughuli nyingi. Hebu fikiri wewe uliyekaa hapo, Mungu anakuwaza. Mwangalia wa kushoto kwako. Wa kushoto kwako. Naye Mungu anamuwaza. Sasa nani mwenye shughuli nyingi? Wewe unawaza watoto wako, unawaza biashara, unawaza za kazi zako tu. Unafikiri school fees za shule, unawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipango, shughuli iliyoko mbele yako. Lakini Mungu anawaza juu ya jirani yako unayemwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sasa hivi hapa tunaabudu hapa, hapo jirani nao wanaabudu, nao wanamtaja Mungu, wanamtaka Mungu. Sawa. Kenya, Uganda, Rwanda, Mozambiki, sijui wote sasa hivi mpaka Asia, Amerika, kwa wakati mmoja wote tunamuita Mungu. Hawezi kufanana, shughuli zake haziwezi kufanana na za kwetu. Ingawa wewe ukipata kashughuli kidogo, hey, niko busy, hey, we, niko busy. Tunatofautiana sana na Mungu kwa sababu yeye anabaki kuwa Mungu. Sasa kwa maana hiyo Mungu huwa hasahau. Kwa nini Biblia inazungumza kumkumbuka Mungu, kumkumbuka mtu, kumkumbuka mwanadamu? Haleluya. Kwanza huwa hasemi uongo, lakini pia huwa hasahau. Sio tu hiyo, huwa pia hawahi wala huwa hachelewi. Sasa huwa yukoje? Hawahi, hachelewi. Sasa unisikilize, hii kitu kidogo ngumu kidogo. Hawahi wala hachelewi. Maana yake nini? Mapito yako hayawezi kumharakisha Mungu afanye kama unavyotaka, kama wakati unaotaka wewe. Yeye Mungu hutembea na wakati, hufanya kwa wakati. Unaposema amechelewa, yeye anasema mimi sifungwi na hesabu zako unazonipigia. Mimi ninafungwa na wakati wangu wa kufanya jambo kwa wakati. Sasa unajua kipindi ambacho wewe unatakiwa kusubiri, namshukuru Mungu Jumapili tulifundisha habari ya subira. Kipindi ambacho unasubiri kupata majibu na huone majibu, unaona Mungu kachelewa, lakini hapo hapo akili yako itasema amenisahau. Hello? Hapo hapo ufahamu wako utasema amefanya nini? Amenisahau. Kumbe sio, yeye hachelewi wala hawai. Sasa unajua wakati inavyoonekana kama anachelewa, maana yake anasubiri wakati wa kufanya tena kwa njia ambayo wewe hukuipanga. Kwa sababu inawezekana unamtaka Mungu afanye kwa wakati fulani kwa njia yako, Mungu akataka kufanya kwa njia nyingine. Njia zake sio njia zetu, ndio tofauti yetu na yeye. Njia zake sio njia zetu. Hachelewi wala hawahi. Kwa unajua kulia kwako hakumkimbiza afanye haraka. Kwa nini? Atakachozuia wewe usife. Halo, alimwambia shetani, huyu Ayubu yuko mikononi mwako, chunga usiguse roho yake, lakini mwili piga majipu, mali chukua, unachotaka beba, nenda, lakini chunga roho yake. Ndio maana unaona Ayubu akafika akasema, ninailani siku niliyozaliwa. Kwa nini nilizaliwa? Kwa nini siku hiyo akasema mtoto wa kiume kazaliwa, siku hiyo iwe tasa, iwe giza. Unasikia? Mungu akanyamaza kimya. Hiyo haikumshtua Mungu. Yesu akiwa katika mwili alisema, Eloi, Eloi lama sabachthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu alijibu? Alinyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Alinyamaza mpaka akafa, akazikwa. Siku ya tatu akasema, ni majira ya mwanangu kuishi, fufuka.
Lakini akina Martha na Mariamu wakati wa Lazaro, Yesu alipofika wakamwambiaje? Umechelewa, umechelewa. Ungekuja wakati yuko hoi, amekata kauli, hajakata roho, wewe ungefanya tu jambo, angepona. Ila sasa tumezika siku 4. Kila wakati Mungu aliyoweka kufanya jambo huwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo wakati ukifika ndio Mungu anafanya jambo. Sisi tunasema amenikumbuka. Sio hajatukumbuka. Hapana, alikuwa kwenye mpango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 mstari wa 14 mpaka 16. Isaya 49 mstari wa 14 16. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Amesemaje? Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Swali hilo unaweza kusema ndiyo, mama hawezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini subiri nyoka apande kitandani, mama anakurupuka kitoka nje kule, ndasema hey, nimesahau mwanangu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimesahau mwanangu. Au nataka kurudi. Inakuwa nisaidieni jamani, mwanangu yuko humo ndani. Lakini Mungu anasemaje? Anasema hivi, huyu mama, naam hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Sikiliza, unaweza usimsahau mtoto wako kwenye zawadi, kwenye kupeleka zawadi, lakini kwenye dharura, kwenye mambo ya kushtua unaweza kusahau. Lakini Mungu hasahau. Mungu hasahau. Biblia inasema hivi, naam hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa nini anasema hivi? Hebu tuendelee ile mistari inayofuata. Anasema amekuchora, amekuchora, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Anasema lakini mimi sitakusahau wewe. Mstari unaofuata anaeleza, anasema hivi, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Anasema Mungu amemweka mwanadamu, taswira ya mwanadamu iko kwenye viganja vyake. Kwa jambo lolote ambalo linafanyika, hata kama unapita mahali fulani pagumu, unapita kwa muda fulani mrefu kidogo kwenye kipimo cha akili yetu, lakini anasema mimi sija kusahau. Yeye hufanya kwa wakati. Lakini je, wakati huo utakapokuwa umefika, nini kinatokea? Sikiliza, Mungu hasahau, lakini hufanya jambo lolote na kila tukio kwa majira na wakati aliyokusudia mwenyewe. Sasa wakati huo ukifika, Mungu anainuka kwa ajili ya mtu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inazungumza habari ya Nuhu. Kumbuka Biblia inasema Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Mungu akamwambia tengeneza safina. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu ujumbe huu umebeba mambo mengi mazuri, umebeba pia ufahamu. Biblia inasema wakati Mungu anafikiri kugarikisha dunia, Nuhu alipata neema. Hapa tunapozungumza neema, si kwa sababu alikuwa na haki sana, kwa sababu kwanza uzao aliotoka ni uzao wa watu ambao tayari walishajichanganya.
Walishapoteza nafasi fulani kwa Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Sasa unajua Biblia inaniambia wakati Mungu anamkumbuka Nuhu, tayari gharika au maji yalikuwa juu ya uso wa nchi siku 150. Manake miezi 5 wako wanaelea kwenye maji. Siku zilipofika 150, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Subiri nikwambie, kwani hizi siku zote, siku 60, siku 40, siku 70, siku 80, Mungu alikuwa haone kama hawa watu wako kwenye shida? Hapana. Alikuwa anajua majira na wakati ambao anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha ya hawa watu waliokuwa kwenye safina, Nuhu na wanyama. Biblia inasema majira yalipofika, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu na wanyama waliokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa tunasemaje tunapowafundisha watu? Tunasema usitamani kutoka kwenye safina kabla ya siku 150 hazijafika, kwa sababu zitakapofika Mungu mwenyewe akutoe. Ganda humo humo, hata kama mle ndani kuna chatu wanapiga kelele, kuna chui wanaunguruma, kuna simba wanapiga kelele mle ndani, tulia humo ndani, kwa sababu majira ya kutoka ni lazima Mungu mwenyewe apange kukutoa. Tulia pale, Mungu atakukumbuka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiri Nuhu alikuwa na raha. Hakuna. Ndani ya safina kulikuwa na wanyama wengine, akicheua ni harufu. Tembo akishusha mzigo wake ni matatizo mle ndani. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mle hakukuwa na toilet kwamba wanyama wanakwenda humo humo. Na yeye Nuhu yuko mle. Haikuwa furaha, lakini alikaa kwa sababu usalama wa maisha yake, usalama wa uhai wake ulikuwa ndani ya nini? Ya safina ambayo ndani yake kuna wanyama. Akisubiri majira na wakati ufike. Mungu ulipofika wakati, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Akamkumbuka Nuhu. Sikiliza nikwambie, kuna mahali unafikiri utoke, kuna namna fulani unataka kubadilisha namna ya maisha, unataka kutoka mahali fulani. Sikia, ukitoka mwenyewe shida ni kubwa kuliko kukaa hapo ulipo. Ukitoka mwenyewe na unaweza kutumia rogo cha moto utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipotambua hiyo akatulia mle. Biblia inasema yakafika sasa majira na wakati wa Mungu. Mungu akakumbuka kuna watu kwenye safina. Kuna mtu anapata shida, anaishi maisha sio lifestyle anayopaswa kuishi. Maana Mungu na alijua kwamba kuna wanyama wanapaswa waishi porini na kuna wanyama wanatakiwa kuishi na mwanadamu. Lakini kwenye safina wanyama hata wale wanaotakiwa kukaa porini wanatakiwa kukaa humo, wanakaa humo ndani. Kwa hiyo maisha anayoishi Nuhu si stahili anayopaswa kuishi. Sasa unajua akakumbuka. Kuna mtu anasema naye, kuna namna unataka kujitoa ufanye unavyofikiri, hautaishi salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, hebu twende. Anasema hivi, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Walikuwa pamoja na nani? Na Nuhu katika safina moja. Kwa tembo akiamua kusema, simba naye kaamua kupumua humo humo ndani. Kama kuna chumba cha nyoka na chatu, wanakuona wewe, wanakuparamia paramia ukutani, unasikia kabisa kwamba jamaa wakitoboa hapa ni matatizo. Lakini anasema usalama ni kwenye safina. Tulia. Tulia. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema na wanyama, anasema Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Anasema chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Wale wana maombi tunaoomba, nafikiri mnaelewa hiki kitu nimewafundisha. Ikashuka kwenye milima. Sasa milima inaanza kuonekana. Hey, jamani, tumetua, safina iko kwenye mlima imekasikiliza, haiko kwenye ardhi tambalale, inaweza kupinduka wakati wote. Hata kama safina iko kwenye mlima usishuke. Unajua ilikuwa kwenye mlima inafanya hivi. Abiria wengi wanaokufa kwenye ajali ni wale wapita madirishani. Unapita kule linakolalia gari, wewe unachomoka unatangulia, kwa linakuja linakulalia. Tulia. Anasema hivi, maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10, mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Kumbe mwanzo safina tu ndio ilikuwa imegusa mlima, lakini maji yalikuwa bado yamefunika mlima, ila safina imeshuka pale. Sasa mwezi wa 10 ndio sasa milima inaanza kuonekana vilele. Lakini hapa Biblia inasema kwamba hayo yote yanafanyika ni kwa sababu Mungu amemkumbuka Nuhu. Lakini Nuhu alikumbukwa kwa nini? Sikiliza nikwambie, Nuhu alikumbukwa kwa sababu Nuhu alitii maelekezo Mungu alimwambia. Mungu alimwambia tengeneza safina, akampa vipimo. Biblia inasema Nuhu akafanya vile vile kama Bwana alivyomwambia akafanya. Kwa hiyo lile tendo likakaa. Nitakufundisha huko mbele ya safari ya somo hili. Kile kitu kikakaa kwenye moyo wa Mungu. Labda nizungumze, kwani Mungu akikukumbuka nini kinatokea? Nini kitatokea? Unajua kuna watu wako mahali fulani. Nazungumza na mtu yuko mahali fulani. Sasa nikuulize swali ili likae kwenye moyo wako. Siku Mungu akikukumbuka, nini kitatokea? Nitakupa vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Tunaona hapa Biblia inasema kwamba Mungu alipomkumbuka Nuhu, maisha yalianza kubadilika, hali ilianza kubadilika, maji yalianza kukauka, milima ikaanza kuonekana, safina ikashuka ikakaa kwenye milima, vilele vya milima vikaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo la Mungu kumkumbuka Nuhu lilitengeneza mazingira ambayo yatampa nafuu ya maisha, kurudisha hali yake ya kwanza ya Nuhu aliyokuwa ameizoea. Sasa je, nini kinatokea? Siku unakumbukwa na Mungu, lazima kuna jambo jipya litokee. Na hili jambo lazima ulisubiri, usifikiri kulitafuta mwenyewe. Muamini Mungu katika jambo jipya ambalo Mungu anaweza kulifanya kwenye maisha yako, lakini usitafute wewe kutengeneza jambo jipya. Nuhu alitulia. Ngoja nikwambie, kuna kosa ambalo wakati mwingine wa Kristo tunakosea. Wakati mwingine tunatengeneza mazingira wenyewe ili jambo fulani litokee. Utakosea sana. Jambo lolote linalotokana na akili ya kwako haliwezi kudumu, lakini haliwezi kukupa furaha endelevu. Lina ukomo. Tofauti na jambo ambalo Mungu analiwaza kwa ajili yako baada ya kukukumbuka na kulifanya. Hilo jambo lina ulinzi wa Mungu na hakuna anaweza kuliondoa kwa sababu liko kwenye kusudi. Mwanzo sura ya 19, twende haraka kidogo. Haraka kidogo. Mwanzo sura ya 19 mstari ule wa 27 mpaka 29. Biblia inasema hivi: Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Hii habari inazungumza nini? Jana yake Ibrahimu alikuwa ameongea na Bwana, na wakati huo alikuwa amempa habari za Sodoma na Gomora. Kulipokucha, Ibrahimu akakumbuka, akaenda kusimama mahali pale ambapo alikuwa amesimama na Bwana kuongea naye. Na unajua Biblia inasema kwamba wakati Mungu anakwenda kuteketeza Sodoma na Gomora, alisema nimfiche Ibrahimu jambo hili nalokwenda kulifanya, wakati ninajua Ibrahimu atawaamuru watoto wake kumcha Bwana. Sasa unajua, sikiliza, Lutu yuko Sodoma na familia yake, yuko Sodoma. Ibrahimu naye yuko huku ng'ambo ya Yordani upande huu wa pili. Biblia inasema hivi, Ibrahimu akatoka kwenda kusimama mahali pale alipokuwa amesimama na Mungu akiongea naye. Je, wakiwepo 10 wenye haki utateketeza nao? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Naomba nisikilize vizuri. Sijui kama umewahi kukaa ukajua kwamba ukikaa vizuri na Mungu unaweza kubeba na maisha ya watu wengine. Sijui kama umewahi kufikiri hicho kitu. Unajua Lutu ndiye anachomwa kule Sodoma, ndiye anayeteketezwa kule Sodoma na Gomora. Badala ya kumkumbuka Lutu, Biblia inasema Mungu anamkumbuka nani? Ibrahimu. Sasa unajua nitakufundisha kwa nini Mungu asimkumbuke Lutu, anakumbuka Ibrahimu. Lakini je, hata kama basi mwingine atakumbukwa kwa niaba yako, nini kinatokea? Kuna jambo lazima litokee. Haleluya. Kuna jambo lazima litokee. Biblia inasema hapa, ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Kwa niaba ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Ibrahimu. Sasa sikiliza nikwambie, kuna maisha ambayo unaweza ukayaishi wewe ukasababisha watu wengine kuangamia. Lakini sikia nikwambie, kuna maisha unaweza ukaishi watu wakakumbukwa kupitia wewe. Ukikumbukwa wewe, wengine wanapona. Lazima ujue unaishi maisha na umebeba hatima ya watu wengine. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi ovyo ovyo kama unavyotaka kuishi, kwa sababu kuna maisha ambayo watu wengine wanategemea maisha ya watu wengine. Ndio maana Biblia inasema kwamba akatafuta mtu wa kusimama mahali palipobomoka, hakupata. Ili aiponye nchi, hakupata. Sasa nikawa natafakari, kwa nini asimkumbuke Rutu? Nikawaza, kumbe ninaweza nikaishi maisha ambayo Mungu anaweza asinikumbuke. Na unaweza kuishi maisha ambayo Mungu atafanya nini? Atakukumbuka. Na hii huwa inanifanya leo natafakari sana. Hivi je, maisha haya nayoishi yanaweza kusababisha Mungu akanikumbuka? Swali, ananikumbuka kwa nini? Haleluya. Sura ya 30 kitabu cha Mwanzo inazungumza habari ya Raheli. Hawa walikuwa ni familia moja, watoto wa Labani, Lea na Raheli. Wamezaliwa nyumbani kwa Labani, wameolewa na mtu anaitwa Yakobo. Lea akawa anapata watoto, lakini Raheli akawa hapati watoto. Biblia inasema hivi, tumbo lake lilikuwa limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, Akamfungua tumbo. Kuna kipindi alipita cha kunyanyasika, dada yake akawa anamcheka, akituma mtoto amletee maji, anasema tuma zao utume wa kwako, kwa nini tuma watoto wangu? Sema akipewa nyanya, vitunguja ni vinyanya poli vile vidogo vidogo, wale waliotoka mjini. Watoto wakija na vile tunyanya tule tunyanya poli tule vidogo vile, akimpa mama mdogo, afu anasema hivi, Yakobo hawezi kuja kwako leo, nimemnunua kwa tunguja za mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kwenye mazingira hayo. Biblia inasema kwamba Mungu ikafika mahali Mungu akamkumbuka Raheli. Sikiliza nikwambie, unaweza kufikiri hapo unapopita Mungu haoni wala Mungu hawezi kufanya kitu, na unampima Mungu kwa mambo unayoyafanya, unampima Mungu kwa jitihada unazozifanya, aidha kwa kuomba sana, aidha kwa kumtafuta Mungu kwa njia unayoijua mwenyewe, halafu unaona kimya, unafikiri amekusahau. Sikia, yako majira ambayo yakifika Mungu atakukumbuka, maisha yatabadilika, jambo jipya litatokea kwenye maisha yako. Kaa hapo vizuri na Mungu, hajakusahau. Kuna majira unapita, kuna nyakati unazopitia, sio nyakati za muujiza wako, lakini sikia, nyakati za muujiza wako zikifika, Mungu hatakaa kimya na watu hawatakuona kama walivyokuzoea. Kuna mambo yatabadilika, hata jina lako litabadilika. Biblia inasema hivi, akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameiondoa aibu yangu. Alafu na jina akamwita Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Yaani Yusufu ilikuwa ni maombi kwamba sasa Bwana, kama umenionyesha huyu, leta na mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua kilichotokea, akamletea Benjamin. Kwa nini unajua? Sasa unajua maombi ya kumpata Yusufu hayakuwa rahisi kama maombi aliyoomba kumpata Benjamin. Kwa nini unajua maombi unayoomba wakati wa Bwana, wakati amekukumbuka, ukiomba wakati wa kukumbukwa ni rahisi kujibiwa kuliko kuomba wakati ambao majira ya Mungu bado ya kufanya hicho unachotaka. Lakini sikia, awe amefanya hajafanya, tulia na Mungu, dhamira yako iwe njema kwa Mungu wako, usiwaze kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haizungumzi kama baada ya kuzaliwa Yusufu ilikuwa shida tena kumpata Benjamin. Haikuwa hivi hivyo. Ila kwa Yusufu, wakati Raheli anamtaka mtoto, mpaka anasema hivi, Yakobo, kama hunipi mtoto mimi nakufa. Yakobo anakasirika, anasema hivi, wewe umenifanya mimi ni Mungu. Ilifika mahali fulani ndoa ikachafuka, ikawa na machungu. Unajua kwa nini? Huku dada yake, dada waliotoka tumbo moja, anampigia kelele, anamsumbua, anamdharau, anamkejeli, unaona, anamwimbia nyimbo za fumbo. Unaona kila kinachotokea, anamsimanga, wewe zao kwako na wewe wakuletee maji. Unaona, ufikiri wewe kubeba mtoto miezi 9 unafikiri rahisi, beba kwako uone sijui nini. Wewe sisi tulinusurika kidogo tu, alafu unamtuma tuma ovyo. Wewe hujui uchungu, hujazaa wewe, kwa sababu hujazaa hujui uchungu wa watoto unavyokuwa. Beba mimba ya uone na wewe, ingia leba, hujaenda wewe. Sikiliza, haikuwa kipindi rahisi kwa Raheli. Lakini Biblia inasema hivi, alivyozaa Mungu akamkumbuka Raheli. Alipozaa yule mtoto, wakati anazaa anasema huyu tamuita Yusufu. Maana huyu ni mtoto atakayedai mtoto mwingine afanye nini? Aje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anapokuwa amenyamaza hajakukumbuka. Unaweza ukalaumu mtu mwingine ukafikiri yeye ndiyo sababu ya wewe kupitia hapo. Ni kosa. Utachelewa sana. Lakini pia unaweza ukanajisika kwa urahisi.
Kama Mungu majira yake ya kufanya jambo jipya kwako bado hayajafika, hata wanadamu wa dunia nzima wakusaidie, hautavuka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kipindi hicho ni kipindi cha wewe sasa kumsubiri Mungu ili siku ikifika akikumbuka, mambo rahisi sana. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana. Kwanza kitakachotokea, jambo la kwanza, hutabaki na jina unaloitwa leo. Kuna jina watu wanakuita tokana na maisha unayoishi. Huwezi kubadilisha jina hilo unaloitwa na watu kama hakijatokea kitu ambacho watakiona kwa macho ya nyama. Kwa sababu wanakuita hilo jina kwa sababu macho yao ya nyama yanakuona ndivyo ulivyo na ndio uhalisi, na hutakataa. Lakini sikiliza nikwambie, kuna majira ambayo Mungu anaweza kuja kufanya jambo jipya. Siku atakapokukumbuka hautajiita mwenyewe, bali watakuita wenyewe jina lingine. Kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, Biblia inazungumza habari ya kina Zakaria. Zakaria alikuwa kuhani. Sijui kwa nini nasoma soma hivi vitu vinavyofanana na haya. Asema zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa wazao wa Haruni jina lake Elizabeth. Biblia inasema kwamba na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Ni wenye haki, sio kwamba wana dhambi, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Biblia inasema nao walikuwa hawana mtoto. Yaani pamoja na kumcha Mungu, kuna watu huwa wanafika mahali hawaelewi. Anafikiri unapokuwa mcha Mungu, unampenda Mungu, una Mungu yuko mdomoni kila wakati, basi hakuna shida inayoko. Ikija maswali yanaanza. Biblia inasema hawa hawakuwa na lawama. Usichanganye mapito yako na Mungu uliye naye. Ni vitu viwili. Unapita kama majira ya kupita, lakini Mungu bado ni yule yule jana na leo na hata milele, na mawazo yake juu yako hayajabadilika. Mara nyingi sana watu wa Mungu wanapopita kwenye eneo gumu, swali la kwanza, au na dhambi gani, au sijasamehewa? Hakuna kitu kama hicho. Tena ukisamehewa sana ndo utapita sana. Potelea mbali. Hello? Sikiliza nikwambie, utakatifu ndio huwa unajaribiwa ili uchafuliwe, sio uchafu ujaribiwe. Nguo safi ndio huwa inatafutwa na masizi, sio nguo nyeusi uiwekee masizi. Hakuna tofauti. Watu wamekunja pua, ndivyo ilivyo. Nguo nyeupe ndiyo ya kutunza, kwa sababu kila uchafu unaitaka. Nguo nyeupe, unasikia? Ndio huwa inajaribiwa. Hawa watu Biblia inasema maisha yao walikuwa wanatembea kwenye amri za Mungu, watu wenye haki, wanaishi maisha safi, hawana lawama juu ya chochote, shetani hana mashtaka yoyote, lakini hawana mtoto. Unajua Mungu, kwa nini napitia hapa? Inawezekana nina dhambi ambayo hujanisamehe. Hapo kini labda sijawa mtakatifu sana. Mtakatifu sana ni yupi? Ngoja nikwambie kitu. Imani yetu ndio inaingia kwenye mashindano. Na Biblia inasema tuishindanie nini? Imani. Maisha safi ndio yana mitihani mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani hawezi kuwajaribu wa kwake. Anajaribu wasio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hawa watu hawakuwa na mtoto.
Maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Ni wazee sana. Ukijua, ukisikia ni wazee sana, unaanza kwenda kwa daktari. Anaanza kuambia mambo ya hormones. Si ndio? Anaanza kuzungumza vitu vya nini? Vya kisayansi kwamba hiki je kinakuaje? Sema hiki hakipo tena siku hizi, sijui nini. So, kama ndio hivyo basi sasa mama we kula ugali ushibe ufurahi, basi siku ziende. Basi nafikiri sasa hilo swala usihangaike nalo, utapoteza gharama nyingi. Wao wakasema tutakaa na Bwana ambaye hazina yake haijaishiwa watoto, ambaye yeye haangalii uzee, hazalishi kwa sababu ya uzee au ujana. Yeye anazalisha kwa kusudi lake. Tutakaa na huyo, wakakaa na huyo. Na Biblia inasema walikuwa hawana lawama, wakasema pamoja na kwamba hatuna mtoto, Mungu hatumtaki kwa niaba ya watoto. Mungu ni uhusiano wa mtu na Mungu binafsi, hauna uhusiano kwa ajili ya watoto. Pasipokuwa na watoto Mungu ana thamani, pakiwa na watoto Mungu ana thamani. Mungu ana nafasi kukiwa na watoto, Mungu ana nafasi hakuna watoto. Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye nafasi yake. Hakuna mbadala ya Mungu. Kuwe na pesa bado Mungu wa thamani, kusiwe na pesa bado Mungu ni muhimu. Robo sheke yakasekes. Wakabaki na Mungu. Lakini Biblia inasema ikafika mahali sasa mbingu zikakumbuka. Sasa mbingu zikikumbuka haziangalii uzee, haziangalii utoto, haziangalii ujinsia, haziangalii. Zikikumbuka zinafanya kile ambacho zimekusudia basi. Hazijali hiyo kitu. Hayo unayoyaona wewe na miaka unayoihesabu ni akili yako mwenyewe, kwa sababu unajitazama kama mwanadamu na kama mawazo ya mwanadamu. Mungu hana uhusiano na kalenda, hana uhusiano na umri, hana uhusiano na jinsia. Mungu anabaki kuwa Mungu na watu wote, jinsia zote na umri wote ni vyombo vyake. Anaweza kuamua kufanya chochote wakati wowote katika umri wowote, mradi tu akumbuke. Majira yakifika, jambo jipya linatokea. Umejikatia tamaa na uzee, wewe ndo mzee kwenye akili. Mungu hahusiani na hivyo vitu. Nimepiga wazee hapa kidogo. Unawaza kizee kizee, na ndio maana unazidi kuwa mzee. Mungu hana uhusiano na hayo. Hana uhusiano na hayo. Anaweza kufanya jambo lolote kwa mtu yoyote wa umri wowote. Tena Mungu anaweza kufanya chochote katika mazingira yoyote, kwa sababu kwa Mungu hakuna mazingira magumu. Akikukumbuka kila ugumu wote unayeyuka, kwa sababu Mungu ni mgumu kuliko ugumu wote unaojua wewe. Hadi unajamba ni gumu, Mungu ndio mgumu. Wewe unasema gumu hilo, gumu gani hilo? Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgumu. Biblia inasemaje? Hebu tuendelee tumalize. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani, yaani mzee wa watu hana habari kwamba siji mtoto, siji hakuna nani, siji nini. Yeye baba wa watu anaendelea kazi yake ya nini? Ya ukuhani. Nyumbani hakuna katoto. Lakini yeye hiyo kitu haina uhusiano na huduma yake. Endelea na ukuhani wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu wanapoona wanachokihitaji kimechelewa, huwa wanasitisha huduma ya ukuhani, wanaanza kuhangaika na hicho wanachokitaka. Ni kosa. Utachelewa sana. Na unajua kadri unavyoendelea kuwa na msimamo namna hiyo na mwenendo huo, ndivyo unavyozidi kusogeza wazo la Mungu mbali la kukukumbuka. Atachelewa kweli kukukumbuka. Lipitishe kila tatizo unalopitia kwenye ukuhani. Liingize liwe sehemu ya ukuhani wako, afu Mungu atafanya.
Biblia inasema alikuwa anaendelea akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu. Sikiliza, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Maana yake ilikuwa anapiga kura kwamba mwaka huu Zakaria unaingia. Ingekuwa kama Wakristo wa leo, sema ingia, jamani, mimi napitia mahali pagumu sana, mwambieni mtu mwingine, mimi naona hali yangu sio nzuri. Kwa nini? Sina mtoto. Mimi naona tu kwa kweli watu wengine waendelee, maana hata Mungu mwenyewe simuelewi. Mimi napitia magumu hivi kweli Mungu, mimi nafikiri tu waendelee tu wengine. We, halo. Biblia inasema Zakaria akawa anasimama vizuri kwenye zamu yake, kana kwamba hakuna shida ya mtoto, kana kwamba ni kijana anayesubiri kufunga ndoa azae. Anaendelea vizuri na binti Elizabeth kama binti mwali anayesubiri kuposwa, wanaendelea na ukuhani. Wewe umeshasitisha na kazi ya ukuhani, umeacha. Sikiliza, Biblia inasema hivi: na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba, sema na iwe hivyo, amen. Lakini yule anayewasalisha hana mtoto, lakini wale wenzake wako na vijukuu wako nje pale, amen, haleluya. Unaweza? Ukishindwa, umeshindwa kupata muujiza kwa Mungu. Hello. Wale wanaosema amen, wenzako ni wazima, wana afya nzuri, wewe kichwa kinauma, shingo inauma, wewe ndio huko kutani. Bwana asema amen, haleluya, amen, huku wewe tumbo limekubana. Utaendelea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuacha kufanya kile ambacho ndio kusudi la Mungu juu ya maisha yako hakumfanyi Mungu akukumbuke, kunatengeneza Mungu kukusahau kabisa. Kukusahau kabisa. Yaani tena ndo unasahaulika kabisa. Kamuulize Eli, anasema wanaonidharau mimi huhesabu kuwa si kitu. Nilikuwa nimepanga nyumba yako itasimama mbele zangu milele, lakini jambo hili nalipotelee mbali na mimi. Wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawahesabu kuwa si kitu. Amefunga ukurasa. Anasema sikia, na kwenye nyumba yako hata kuwepo mzee, vijana wako watakufa wakiwa vijana. Halafu utaona kwa macho yako utajiri wa Israeli ninavyowanufaisha, lakini kwako hakuna atakayefanikiwa na kusimama madhabahuni kwangu. Atakayebaki atakwenda kwa kuhani kuomba kazi apate kipande cha mkate. Finish. Jaribu kusema amina basi. Hello. Sikiliza. Biblia inasema hivi: akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Akiwa kule ndani patakatifu pa patakatifu, malaika akaja pale. Huyu mtumishi wa Mungu huyu amekuwa mwaminifu kutokana na magumu anayopitia, lakini bado anaendelea kuabudisha. Akakutana naye kule ndani. Biblia inasema kilichotokea ikawa hivi: Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamuingia, nini tena hii imetokea? Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, usiogope, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Halo? Yohana anasema nawe utakuwa na furaha. Mungu alijua pamoja na ukuhani anaoufanya, lakini akikumbuka katoto anasitisha kidogo kwanza. Jamani, Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 fungueni. Atakubariki uingiapo na utokapo. Semeni amen. Hapa natulia kituo. Lakini atakaponibariki nani atakula mali yangu?
Sikiliza nikwambie, ifike mahali fulani uwafundishe watu Bwana atakutendea muujiza, wakati kwako hakuna muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali fulani uweke mkono kichwani kwa mtu ambaye kichwa chake kinauma, wakati cha kwako kinagonga vile vile. Mambo kama hayo yanatengeneza mazingira ya wewe kukumbukwa na kiti cha enzi kule mbinguni, kwenye vikao vya Bwana wa Bwana. Mzee wa siku nyingi akikaa atasema, jamani, hebu muangalieni na yeye huyu. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Yaani watafurahia nyumba yako, watapata raha. Haleluya. Hebu tuluke tu, twende haraka kidogo mistari inayofuata. Mstari ule wa 70 mpaka 75. Biblia inasema hivi: kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Alisema nini? Tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Anasema huyu Yohana anayezaliwa anakuja kutuokoa na kututengenezea mazingira ya kutoka kwenye mateso. Kwa hiyo kilichosubiriwa muda mrefu huwa kina faida kubwa kuliko vilivyowahi. Anasema ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Haya yalikuwa ni maneno ya ujio wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wa Yohana. Anasema kwa watakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Hebu niseme mambo ya mwisho mwisho kidogo, nataka nikimbizane na hii kitu. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya kwanza. Tutalukaluka kidogo wakati nataka kwenda kumalizia jumbe huu, nitaendelea nao wiki ijayo. Mungu ameniambia kuna watu wanataka kuwakumbuka. Kuna watu Mungu amewakumbuka. Mbingu zimekumbuka watu fulani. Anasema hivi, hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Sema lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Sikiliza vizuri. Anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Sikiliza, Biblia inasema kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Alikuwa na ombaji. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako. Na kunifanyaje? Kwenye akili yake aliona amefanya nini? Amesahaulika.
Lakini nini kilimfanya? Alikuwa anampima Mungu kwa kitu gani kuona kwamba amemsahau? Kwa sababu kwanza alikuwa ameishi kwenye ndoa kwa muda mwingi hana mtoto. Lakini haijalishi kutokuwa na mtoto tu peke yake, kulikuwa na mtu anayemchokoza na kumkejeli. Hakuna mahali unapoweza kupitia pagumu asiwepo mtu wa kukucheka. Na watu wengi wanaingia kwenye mtego kwa sababu ya kicheko cha wanadamu, kejeli za wanadamu. Mtunga Zaburi mmoja akasema kwamba nyimbo za walevi hunidhihaki. Hata walevi wanaweza kudhihaki. Unajua, hey, tunapita we mlokole, tunapita hamna chochote, sisi tunakunywa, tunalewa, tunashiba, we huna hata kuku huna. Hapo ukasema kwa jina la Yesu, Mungu sina hata kuku, Mungu nisaidie. Unaombeshwa na walevi. Yaani badala ya kusukuma na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yanakuwa ni walevi. Ndio Roho Mtakatifu wako. Mungu, angalia wanavyosema mashangazi na dada sijui mawifi. Sikiliza, huyu anasema kama utamkumbuka, utanikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Sikiliza, anasema wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Unasikia eh? Mungu akafanyaje? Akamkumbuka. Sasa unajua mimi nafuatilia hii habari. Baada ya kukumbukwa na Mungu, nini kilitokea? Mstari wa 19. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana. Bwana akamkumbuka. Lakini tuangalie mstari ule wa, tuangalie sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 8, uone nini kilikuwa kimeendelea. Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema hivi: naye Hana akaomba akasema, baada ya kupata yule mtoto, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Sema, unajua na mimi napenda usifanye hivyo. Watu wa Mungu hatupaswi kufanya hivyo. Nyinyi mlikuwa mnaona, si mlisema mimi sizai? Umeona? Si mlisema mimi ni maskini? Au leo umekuja kufanya nini kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye anaanza kuwaimbia, hey, kinywa changu kimepanuka, sijui nini mbele ya adui zangu. Lakini unajua ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna jambo jipya limetokea. Hakuna mtu ambaye anaweza kukumbukwa na Mungu akabaki vile vile. Lazima kuna mabadiliko, jina litabadilika. Sikiliza anachokisema hapa huyu Hana. Anasemaje? Pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Maanake hata shalom imeongezeka. Shalom! Wakati alikuwa anasema shalom, sasa anasema shalom huku katoto kako hapa kifuani, anakagusa makusudi kilia. Anasema shalom, anasema nimesikia. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kufundisha nini? Tulia na Mungu kwa sababu iko siku Mungu atakukumbuka. Hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapita kwenye mapito kwa sababu ya darasa tujifunze. Tunapita shule, tunapita kwenye course ili kuingia daraja lingine, ili kupata level nyingine ya ufahamu wa kiroho, ili kuingia kwenye ukurasa mpya wa mambo mapya. Lazima tupite shuleni kwanza.
Anasemaje? Anasema naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Anasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo. Yaani sikia, majivuno yatoke vinywani mwenu. Na mimi na mtoto sasa. Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo yapimwa na yeye kwa mizani. Anaendelea anasema pinde zao mashujaa zimevunjika. Yaani walikuwa wanampiga kwa mshale wa maneno. Sasa sema pinde zao zile walizokuwa wanatumia kunipiga mshale zimefanya nini? Nina katoto. Lakini maombi aliyoomba aliombaje? Sema usinisahau, nikumbuke mjakazi wako. Biblia inasema sasa hapa Mungu amemkumbuka, mambo hayabaki kama yalivyo. Anasema pinde zimevunjika na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Anasema walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula. Yaani sasa hawana chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Naona wewe mama alivyokuwa hatari. Katoto kamoja lakini anawalingishia, anasema unajua ni kwa nini? Unajua furaha ilikuwa kubwa kwa sababu hichi kitu alikisubiri muda mrefu, lakini pia kilikuwa kimempitisha kwenye moto. Unapita kwenye moto, Mungu atakukumbuka. Furaha inakuja, shangwe inakuja, kula na kushiba kunakuja, lakini tulia kwenye safina, tulia ndani ya Bwana, tulia kwenye ufalme wake, simama kwenye nafasi ya ukuhani, usiache kutumika madhabahuni kwa Bwana. Asema naam, huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Maana mimi nilikuwa chini, sasa nimepandishwa, niko juu. Iko siku ya kupandishwa. Usijipandishe mwenyewe, tulia na Mungu, simama kwenye nafasi yako, wajibika kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, kwa nini Ibrahimu alikumbukwa badala ya Lutu kukumbukwa? Kuna kitu Ibrahimu alikuwa anafanya mbele za Mungu. Kumbuka Ibrahimu, wale watu walikuwa wamewalisha chakula, wamekula, wameshiba, wamefurahi, amewatawaza miguu, wanaondoka kwenda Sodoma. Wameacha na ahadi hapa ya mtoto Isaka. Anakwenda Sodoma anakoishi Lutu, badala ya kukumbukwa Lutu, Biblia inasema akamkumbuka Ibrahimu. Kumbuka swali hili, unafanya nini kitakachomkumbusha Bwana kwenye maisha yako? Funga vitabu vyako, tutakutana Jumapili. Nini kitamkumbusha Mungu kwa ajili yako? Hilo ni swali, kaa nalo nyumbani, unaenda nalo nyumbani. Ni kweli umekuwa ukitaka Mungu akukumbuke. Kila wakati unaomba Mungu akukumbuke. Swali linakuja, nini kinamkumbusha Mungu mbele zake? Umeweka nini mbele za Mungu kinachomkumbusha? Nini kinakuwakilisha mbele za Mungu? Inawezekana hata hicho unachokihitaji, unachoomba, unaomba tu kwa ajili ya maisha yako, iwe furaha kwa maisha yako, wala hakimhusu Mungu. Nini kinamkumbusha? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Hana ameomba mbele za Mungu, lakini amesemaje? Amesema hicho unachonipa, huyo mtoto ambaye unanipa, si kwa ajili yangu tu, mimi tu anapitia kwenye tumbo langu, lakini nikimzaa nitamleta madhabahuni kwako, atakuwa wa kwako. Sikiliza nikwambie, nini unafanya ambacho itakuwa ni sababu ya Mungu kukukumbuka. Simama taratibu hapo ulipo. Yes Lord. Kuna kitu kinatokea. Weka vitu vyako hapo chini. Asante Yesu, asante Yesu. Nyosha mikono yako juu. Yes Lord. Najua. Come on. Najua. Najua kuna mahali unapitia. Unatamani Mungu akukumbuke. Ngoja nikwambie siri hii. Kila kitu ambacho Mungu huwa anakisema huwa ni majira ya Mungu kukifanya. Kwa sababu Mungu hutangulia kusema kabla hajafanya. Mungu huyafanya yale ambayo ameyasema. Biblia inasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Nimezungumza na wewe habari ya kukumbukwa. Maana yake Mungu anachowaza ni kukukumbuka wewe. Mungu anajua kila eneo unalopitia na magumu unayopitia. Mungu anajua kilio unacholia. Sasa ni majira ya yeye kukukumbuka, lakini kwanza huwa anatangulia kusema. Nyosha mikono yako namna hii. Sema, e Mungu wangu na Bwana wangu, unikumbuke na mimi Bwana. Unikumbuke na mimi Bwana. Uyakumbuke mapito yangu na uitazame subira yangu na kukungoja kwangu. Nimekungoja, macho yangu yakitazama milima. Neema yako iwe juu yangu katika majira haya, na kwa sauti hii na kwa lugha hii rahisi uliyosema na mimi, najua haya ni majira yangu na wakati wangu wa kukumbukwa. Toka kwenye kiti chako cha enzi, nikumbuke e Bwana, nikumbuke katikati ya maadui zangu, katikati ya mishale mingi inayorushwa juu yangu. Nikumbuke e Bwana, nikumbuke na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, unamjua kila mmoja mahali anapopitia. Unayajua mawazo yake katika kukungoja kwingi alikokungoja na kukusubiri. Sikio lako limesikia sauti nyingi ambazo zinagusa moyo wa mtu huyu kama mshale wa moto unaorushwa juu yake. Umeziona kejeli za watu wanaomzunguka, watu wa nyumbani mwake, ambao umesema maadui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake na wale walio nje ya nyumbani mwake. Umeona mapigo ya vinywa wanayotumia, panga wanazotumia za maneno juu yake. Mkumbuke, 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 kwa sababu amekungoja wewe. Mkumbuke, mkumbuke. Badilisha umateka wake ili aimbe wimbo mpya wa mwana kondoo. Riko shaikaraba sekezi, ili akushangilie katikati ya maadui, ili jina lake likatajwe na yeye akatafutwe na wale waliokuwa hawamtafuti, wale waliokuwa wanamkimbia na maadui zake, ukampatanishe nao, kwa sababu nakwenda kubadilisha maisha yake. Mpe moyo uliotulia, mpe ustahimilivu, mpe na uvumilivu, macho yake yakaone tumaini, kwa sababu ya masikio yake yamesikia sauti yako. Mwinue, mtunze, mfiche chini ya mbawa zako. Mpe tena kuanza upya na wewe mahali alipokuwa amekata tamaa. Maswali aliyokuwa na kuuliza yasiyokuwa na majibu, Yamkini leo umemjibu, majira yake yamewadia. Katende jambo jipya, kafanya jambo jipya juu yake. Fanya jambo jipya juu yake. Fanya jambo jipya juu yake. Fanya jambo jipya juu yake. Hata kama ni nguvu za giza, iwe pepo, iwe majini, walishikilia maisha yake. Baba, wewe ni moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Kutana nao. Ukaivunje ngome ya maadui zake, watawanyike kwa njia saba, ili auone wema wako katika mapito yake anayopitia. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Bwana akabadilishe maisha yako kama alivyokuwazia. Mawazo yake ni mema juu yako wewe. Ndio maana amesema na wewe mchana wa leo, pokea muujiza wako. Riko shakasekesh, ukautumaini wema wake, ukausubiri wakati wake, maana majira ya Bwana ni majira ya furaha, majira ya kuwezeshwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akakufungue mwenyewe mahali ambapo wanadamu hawakuweza kukufungua. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka. Asante Yesu. Amen. Amen.